Kwingineko ni kwamba kufuatia kutibuka kwa mkutano uliokuwa unaendelea mjini Naivasha kati ya tume ya kuwaajiri walimu nchini TSC na chama cha walimu KNUT hapo jana, katibu mkuu wa KNUT Wilson Sossion sasa anasema TSC ina fursa ya mwisho kabisa kutimiza matakwa ya walimu. Aidha, Sossion ambaye ameongoza viongozi wengine wa muungano huo kuhutubia wanahabari mjini Naivasha asubuhi ya leo, amesema kuwa chama cha walimu nchini kitafanya mkutano mwingine katika muda wa majuma mawili yajayo ili kutoa mwelekeo kuhusiana na hatma ya mgomo wa walimu. Hapo jana TSC iliwalaumu viongozi wa KNUT kwa kuibua utata waliopendekeza walimu 85 waliohamishwa kurejeshwa walipokuwa wakihudumu. Baadhi ya masuala yanayolengwa na walimu ni pamoja na suala la uhamisho, suala la kutakiwa kujaza fomu za utendakazi, mbali na kupandishwa vyeo.
Stake is that the Teacher Service Commission applied diversionary tactic to evade discussing issues on promotion of teachers, which had formed the core part of the retreat. That was the big agenda of this retreat, which we never had an opportunity to canvass.